Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa tayari kuna baadhi ya timu katika mzunguko wa pili zimeshacheza mechi mbili. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa tunaona msimamo huu wa ligi kuu ya NBC unazidi kupamba moto, unazidi kuwa mzuri kwa sababu ya kile ambacho kinakwenda kutokea katika ligi kuu hii ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu yoyote ile nchini Tanzania, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako ni klabu gani ambayo utafanikiwa kuibuka na ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, kwa sababu ligi ni ya moto kweli kweli, ligi ni nzuri kweli kweli. Tukienda kuanzia timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC, zipo timu 16. Katika timu hizo 16, basi msimamo ni kama ifuatavyo. Nafasi ya 16 inakamatwa na Polisi Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro, ambapo kwa upande mwingine Polisi Tanzania wako wakiwa wamecheza michezo 16, wana alama 9 zinazowafanya kuburuza mkia kunako ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na Ruvu Shooting kutokea Pwani, ambapo Ruvu Shooting wamecheza mechi 17, wana alama 12 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15, huku nafasi ya 14 inakamatwa na Ihefu kutokea mkoani Mbeya wakiwa wamecheza mechi 17, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 ni Coastal Union kutokea Tanga wakiwa wamecheza mechi 17, wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Na nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji kutokea Dodoma wakiwa wamecheza mechi 17, Dodoma Jiji wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Mafande Tanzania Prisons kutokea Mbeya wakiwa wamecheza mechi 17, wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11, huku nafasi ya 10 inakamatwa na Kinondoni Manispaa KMC kutokea Dar es Salaam wakiwa wamecheza mechi 16, Kinondoni wana alama 19 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 inakamatwa na Mbeya City kutokea mkoani Mbeya wakiwa wamecheza mechi 16, Mbeya City wana alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa nafasi ya 8 inakamatwa na Namungo kutokea mkoani Lindi. Namungo akiwa amecheza mechi 17, wana alama 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8, huku nafasi ya 7 inakamatwa na Geita Gold kutokea mkoani Geita wakiwa wamecheza mechi 17, wana alama 23 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 6 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, walimamiwa wakiwa wamecheza michezo 17, Kagera Sugar na alama 23 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Na nafasi ya 5 inakamatwa na walima sukari wengine kutokea mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar wakiwa wamecheza mechi 17, wana alama 24 zinazowafanya Mtibwa kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida wakiwa wamecheza mechi 19, Singida Big Stars wana alama 30 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya 3 ni Azam kutokea mkoani Dar es Salaam. Azamu wamecheza mechi 17, wana alama 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huku nafasi ya pili inakamatwa na Simba kutokea Dar es Salaam wakiwa wamecheza mechi 17, Simba ameshinda mechi 11, amesare michezo mitano, amepoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 37 na kuruhusu magoli 8, kwa maana kwamba goal difference Simba ni mabao 29 na alama 38 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africa, Yanga, wakiwa wamecheza mechi 17, ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi, imeshinda mechi 14.
Imedraw mechi mbili, imepoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga mabao 33 naye kuruhusu mabao 8, kwa maana kwamba goal difference ya Yanga ni mabao 25, ana alama 44 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona tofauti iliyopo ya alama kati ya Simba na Yanga ni alama 6, na huku michezo ikiwa sawasawa. Ili Simba amkutie Yanga, anatakiwa kumwombea Yanga apoteze mechi mbili, alafu hizo mechi mbili yeye ashinde. Hii ndio ligi kuu ya NBC. Tayari mafuta yameanza kujitenga na maji. Nenda eneo la comment ka comment kutokana na msimamo huu. Je, ni timu gani itaibuka na ubingwa? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.